Walifika kwa wingi katika eneo la matibabu ya bure ya macho. Wengi walikuwa ni wale walioonekana wamekula chumvi nyingi.
Namaanisha nini? Usikae nyumbani, usikae nyumbani na mtoto labda ambaye ako na shida fulani ya macho. Huduma zipo hapa leo, na vile vile kile kikao chetu pale Moi Hospital tunaendelea kupeana huduma kila siku.
Wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuona walipokea fimbo maalum za kuwasaidia wanapotembea. Waziri wa afya katika kaunti ya Taita Taveta John Mwakima amesema mpango huu unaendelea katika maeneo mengine ya kaunti hii.
By the time tutafika Januari mwaka ujao, tutakuwa tumetembea wodi zote kuhakikisha kwamba wananchi tumeweza kuwafikishia hizo huduma pale nyanjani.
Huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni penda macho yako, waliofika walifurahia huduma walizopata.
Nimepata matibabu ingawa niko na miwani, nilikuwa nimeshapimwa, lakini kuna jicho la side moja ambalo linaingiza baridi na ndio nimepata madawa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wametuletea huu msaada, hasa gavana wetu Granton Samboja.
Ninafurahia kwa zoezi hili la macho, nimekuwa na shida ya macho tu. Tunashukuru kwa madaktari wetu wote wa Moi na tunasema ni asante, Mungu wa mbinguni awabariki.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi katika kaunti ya Taita Taveta, naitwa Joel Mburia.